Yeah, watu wangu ni aje kama kawa mazesi, unaelewa hapa ni Bikonde once again, au sio? Mko poa? Pia mimi niko poa na nashukuru Mungu amenilinda, ameniongoza siku wote mpaka amenifikisha asubuhi hii ya leo nikiwa ni mzima manze. Sifa na shukrani zote zinarudi kwa Mungu, au sio? Yeah, ni yeye tu tumetegemea kwa uzima na afya. Unaona? Kwa mazuri ambayo anatupa ni yeye tu tunamtumainia. So watu wengi wana complain wakisema maisha ni ngumu, wakisema wamekaliwa, sijui serikali, sijui huu. Lakini mi ningeomba niwatie moyo na niwaambie, serikali ni dunia na lazima tuelewe dunia, na hapa tuko duniani, unaona. So tusipoteze matumaini kwa Mungu tukilia hali ya uchumi. Lazima tutambue kunaye Mungu anayeweza, anayeishi na kutawala kwa ajili ya maisha yetu halali. Usiku na mchana anafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo tuache kukomplaini sana, tukose imani kwa Mungu tukisingizia ni uchumi. Unaona, tuko busy kwa uchumi mpaka Mungu tumemweka kando, si vizuri. Ndio maana asubuhi ya leo ninaomba niwakumbushe ya kwamba Mungu ako kwa ajili ya maisha yetu, au sio? So uchumi hiyo ni hali ya dunia, na lazima tuelewe dunia venye iko. Dunia lazima itukalie, kwa sababu tuko hapa matembezi, lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba tunapitia nini. Tusipoteze imani kwa uchumi, na akili zetu pia tusizieke ya hali ya kuwa, tusiweke akili zetu hali ya kuwa yani haiwezekani kabisa. Mungu yuko, Mungu anaweza. Na siku ni moja tu utaona mambo yanaenda nywee, utacheka, uanze kucheka. Kwa hivyo nimekuja kuwaambia asubuhi ya leo, muweke tumaini kwa Mungu, msiweke tumaini kwa uchumi. Achaneni na serikali kabisa. Unaona, tuendelee kumwomba Mungu, au si? Sina mengi mimi, kama kawaida, si ni Bikonde huyu na mnanielewa. Na siku ya leo nimekuja kuwaambia hayo tu. Mkuwe na wakati mwema pamoja na familia zenu, au si? Kama kawa.